Tengenezwa kwa malighafi yote ambayo inatoka Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Ndio maana mimi mwenyewe aliposema sasa hivi kuna kampeni ya kuagiza vifaa vingine zaidi kwa ajili ya kutengeneza padi za kutosha watoto wote nchi nzima, nikasema padi, nipe padi chache, nitampelekea Mheshimiwa Rais aone hatua tuliyochukua imegusa watu wengi, na hatua tunayokwenda sasa inatimiza ndoto yake. Unakumbuka tulipunguza takodi, lakini alikufanikiwa lile, alikufanikiwa, watu wakaendelea kupandisha bei, lakini hili linamaliza kabisa kile kiburi.
Muhimu zaidi, Tanzania sasa hivi Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amepinga matumizi ya mifuko ya plastiki. Hili ni swala ambalo mimi nakumbuka nilikuwa nalisikia tu kimaneno kwamba mifuko ya plastiki tunaipinga, mifuko ya plastiki tunaipinga, lakini tunaona sasa hivi kwa vitendo. Mimi natoa rai, natoa wito, kuna watu, kuna matajiri wana pesa zao hawajui wazipeleke wapi. Tuna project muhimu kama hii inasaidia watoto wetu. Hapa ni sehemu ndogo sana, ili tatizo liko nchi nzima, lakini sio tu Tanzania, mpaka India, Afrika ni kote. Natamani sehemu zingine wakisikia Arusha au shule ya Moshono wamepata mafunzo haya, wasione kwamba hawa wanabagua. Natamani wajitokeze wadau mbalimbali ambapo hawajui wapeleke wapi pesa zao katika kurudisha katika jamii, wawekeze katika hichi kitu. Ni jambo jema sana.
Pedi zetu ni asili, pedi zetu zinaoza, pedi zetu hazina madawa yoyote, pedi zetu ukizizika ardhini zinaoza, na pedi zetu hata ukizitumbukiza chooni, kwa mfano kama kuna choo cha shimo haielei, inaendelea inaenda chini, inaendelea kwenda kwenye ardhi na inakuwa ni mbolea. Toka tumezindua tumeshagawa pedi zaidi ya wanafunzi 4,000, lakini tumeshagawa mara nne. Tuna shule 10 za Arumeru na Monduli. Tunatoa kila mwezi, lakini tunapeleka kila baada ya miezi 3 bure kabisa, chupi na pedi.
Nampongeza tu Basila kwa kuchukua uratibu wa Miss Tanzania na kuhakikisha kwamba anarudisha heshima ya Miss Tanzania, kwa sababu sasa hivi kauli mbiu ya Miss Tanzania ni urembo na heshima. Kwa hiyo vijana wetu, warembo wetu sasa hivi wanapata ile kauli mbiu kwamba urembo na heshima. Kwa hiyo amerudisha kwamba urembo na heshima, warembo wanatakiwa wafanye kazi katika jamii, na mojawapo ya kazi katika jamii ndo kama hivi kuzunguka kuhakikisha kama hawa vijana wanapata hizi pedi.
Kwa majina mimi naitwa Glory William, nasoma kidato cha 3B. Kwa kweli hizi pedi tumeletewa Uhuru Pedi zinatusaidia mara nyingi kwa sababu unakuta changamoto nyingi sana tunapitia. Kwa mfano mtu inamkuta yani amekaa darasani kwenye kiti, yani akishachafuka sketi anashindwa hata kusimama, yani anakuwa anaogopa, lakini kwa sababu tumeshaletewa hizi Uhuru Pedi zitatusaidia, tunaweza kujikinga. Na unakuta saa nyingine mtu kwa mfano nyumbani mzazi hana pesa, anamwambia mwanangu leo sina pesa, nitafanyaje? Anachukua kanga chafu labda anaweza kavaa, kwa hiyo inaweza inasababisha pengine magonjwa. Kwa hiyo tulipoletewa hizi Uhuru Pedi zitatusaidia kujikinga na kutokuchafuka.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.